Bwana, karibu sana kwenye channel yetu. Kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, gusa alama ya button chini ya video walipoandika subscribe. Pia unaweza uka like ama unaweza uka comment. Leo nakuja kuelekeza website moja ambayo inaitwa Freelancer, ambayo unaweza ukapata fedha mtandaoni. Website hii iko legit kabisa, watu wengi wanapata fedha Tanzania, Kenya, Uganda, South Africa kupitia hii website. Kwa hiyo hapa nitaenda kukuelekeza ni jinsi gani unaweza ukapata fedha online kila siku, ukachange life dola 10, 20, 30 hadi dola 10,000 kwa siku ama kwa kila kazi ambazo utazozifanya. Kwa hiyo kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kuingia Google na kuandika freelancer.com. Baada ya hapo utakliki ili mradi uweze kufungua account ya Freelancer ambayo unaweza ukapata fedha, ukafanya hizo kazi ili mradi uweze kupata fedha. Kwa hiyo kwa mfano mimi nimeshajiunga tayari, na kama hujajiunga basi utaenda ku create account, utaweka email yako, utaweka na password. Ukishaweka na password watakutumia email, alafu uta verify. Ukisha verify hiyo email, yani utakliki hiyo email ambayo ilikutumia, utakuta linki. Mwisho siku uta verify moja kwa moja utakuwa umeshafungua account ya Freelancer. Baada ya hapo sasa pia utaweza kuweka kadi ya benki ambayo unaitumia. Kama unatumia PayPal ama unatumia Visa, basi utaweka. Ukishaweka moja kwa moja utakuwa umefungua ama utakuwa moja kwa moja umejiunga katika hii Freelancer. Yes, jinsi unavyoona mimi nitaingia kwenye log in. Siwezi kuingia kwenye sign up. Baada ya hapo sasa nitaweza kuweka email yangu na password, then hapo basi nita join. Kwani nitaweza kusubiria kidogo ili mradi niweze kufunguliwa milango ya kwenda ku make money. Kwenda ku make money. Sasa ukishafungua inabidi wa upgrade profile yako. Pia hapa utapata hizo kazi ambazo watu wamezitoa. Yes, jinsi unavyoona hapo kuna kazi ambayo utapata dola 20. Hii utaandika kitabu, utaandika riwaya fupi. Utaandika riwaya yako fupi na kuweza kumtumia huyu jamaa. Ukishamtumia then utapata pesa. Kama hapa jinsi unavyoona sehemu inafuata ni euro kuanzia 250 hadi 700. Sasa euro inazidi dola. Kwa hiyo unaweza kukuta thamani yake, kwa mfano hiyo 200 unaweza kukuta thamani yake labda 700,000 ama 800,000. Hiyo 700 ikaanzia milioni na kuendelea, ama ikawa milioni 2. Kwa hiyo hizi ni kazi ambazo wamezitoa. Kwa mfano ukishaingia kazi hii ambayo unaweza kuandika story fupi, riwaya, ili mradi uweze kupata pesa. Yes, ukishafungua unakuta hapo sasa, hapa unaweza ukapropose, ukaomba maombi, ukaandika alafu ukaomba wakulipe kiasi gani kwa kila saa. Alafu pia hapo utaweza kuweka picha yako utaweza kuweka. Baada ya hapo sasa utasubmit na kuomba hiyo proposal. Kwa hiyo akishaangalia vile vitu ambavyo ulivyoviandika vya mshawishi, basi moja kwa moja atakupa hiyo kazi. Akishakupa kazi basi utaifanya na utaweza kupata hiyo fedha ndani ya siku 6 itakuwa imeshaisha. Sasa ukiingia hapa hapo unakuta hizo proposals. Hizi proposals hizi ni walizoandika watu, bwana mimi na mtu naitwa mtu fulani, naishi sehemu fulani, naweza kufanya hichi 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 na hichi na hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo akishaweka hivyo vitu na vithibitisho, ina maana utaangalia hizi proposal zake ziko vizuri na kazi ambayo unahitaji akufanyie. Kwa mfano kama una kazi ambayo unahitaji ifanywe, basi utaingia kwenye hizi proposals ama maombi ambayo pia wameomba watu, Basi utaweza kufahamu ni jinsi gani unaweza ukawapa hizo kazi. Kwa hiyo unaweza pia ukatoa kazi, unaweza pia ukafanya kazi. Unaona watu na maproposal yao. Yes. Au wana make money, make money, wana make money. Pesa unapata uhakika kabisa. Na kitu ambacho ninachokushauri inabidi ujikite na website ambazo unahisi zinakusaidia ama zimekusaidia. Usije ukajichanganya ukaingia katika website mengi, itakuja kukuchanganya. Kuna mtu mwingine anaweza kutumia Upwork, kuna mtu mwingine anaweza kutumia Easy Advertise, Adsterra kwa mfano. Kuna mtu mwingine anaweza kutumia hii. Kuna watu wengine wanaweza kutumia zile Python Research, habari za tafiti. Kwa hiyo inabidi uangalie ni sehemu gani ambayo unaiweza. Kwa hiyo hapo sasa pia naenda kukuonyesha ni sehemu gani ambayo pia unaweza ukatoa hizo fedha pindi endapo zitakuwa zimeingia. Hapo utaweza kuingia hapa. Hapa kwenye hivi vidoti vitatu, kwenye hivi vimistari vitatu. Hapo unaweza ukakuta sina balance yoyote, na hapo ukiingia sehemu hii ya balance, no, ukiingia sehemu hii ya withdraw, hapo utakuta pesa ambazo utakuta jinsi gani ya kudraw. Alafu ukiingia hapa utakuta historia za kiasi ambacho kimeingia. Hapa pia unapata fedha kwa kualika marafiki. Sehemu hizi website nyingi unaweza kupata fedha kupitia sehemu hiyo. Ni website ambayo iko legit kabisa, unaweza ukapata fedha mtandaoni. Alafu pia hapa kuna community za watu wanaonyesha ni jinsi gani wamepata fedha, na kama unahitaji kazi basi utaingia huku, utaingia hapa. Hapo utaenda kusearch kazi ambazo unazozihitaji, utaenda kusearch watu ambao wana maproposal yao, utaenda kusearch. Yaani kiufupi unapata fedha, kwa sababu kuna mtu mwingine na pia unaweza ukapata fedha labda kwa mfano unaandika, unajua kuimba, unajua vitu vizuri vyovyote vile, unajua ku control labda social media account, labda pia unaweza labda yani ukasaidia kitu chochote ambacho unachokijua, unakisearch hapa na kile kitu ambacho unakitafuta, basi utaenda kujipatia kazi ya hicho kitu ambacho utakitafuta, mwisho siku utapata fedha. Kwa sababu kuna watu, kwa mfano, kuna watu wana kazi nyingi za kufanya, so kwa hiyo wanapomtafuta mtu online, kwa hiyo unakuwa unawasaidia zile kazi, then wao waweze kufanya kazi zingine. Kwa hiyo hapa sasa utapowasaidia basi utapata kiasi kikubwa cha fedha. Na kwa mfano mtu uko Tanzania labda inakuwa ni rahisi zaidi kupata fedha, kwa sababu kama unapata dola 10, 20 Tanzania ni nyingi, lakini kwa wenzetu dola 20 ni kidogo. Umeona? Kwa hiyo wao wanavyotoa kazi, unaona wanatoa kazi kwa bei rahisi, ila wewe unaifanya huku kazi, unaona unafanya kazi kwa bei ghali. Umeelewa? Kwa hiyo pia hata wao kuajiri watu wa kule kule inakuwa ni mtihani, kwa sababu wanahisi kwamba, na sio kuhisi kwamba kiasi unachohitaji ni kikubwa. Kwa hiyo kwa mfano mtu akiangalia kazi yake dola 10, dola 20 hawezi kufanya, na sasa dola 10 elfu 20 itanisaidia nini? Kwa hiyo anashindwa kufanya. Kwa hiyo wewe huku unavyokuwa unafanya, basi moja kwa moja sasa utakuwa umefanya ile kazi kwa bei rahisi na mwenyewe anakuwa amependa. Alafu kitu kinachofanyika, kwa mfano ukifanya kazi mtu akiwa amevutiwa na ile kazi anakuongezea pesa pia. Na pia ukifanya ile kazi utaweka kwenye status yako jinsi gani umefanya ile kazi na umemaliza. Mwisho siku mtu akifika anakuamini, anajua kabisa kwamba huyu mtu ni mzoefu na kitu fulani, pia ni mwaminifu. Na issue ya fedha, hautapata fedha hadi uwepo umekamilisha kazi na mwenye kazi ameridhika, then moja kwa moja utapata fedha. Na hii fedha ipo hivi kwamba wanapotoa wale jamaa inakaa kwa hawa freelancer wenyewe, yani hii website ya freelancer ndio wanashikia ile fedha. Baadaye ukishamaliza ndipo wanakupa hela. Kama hujamaliza hii fedha inarudi kwa mhusika ama inaendelea kukaa hadi mhusika atapopatikana kwa ile kazi ambayo inatakiwa ifanywe. Kwa hiyo ni website mzuri ambayo unaweza ukapata fedha, utapata fedha kabisa. Kuna watu wanapiga fedha, na kitu ambacho nilichokuambia ni hicho cha kuzingatia, ustiki na website ambazo labda zikiwa mbili ziwe mbili. Kwa mfano mimi kuna website ambayo na stick nayo, kuna mtandao ambao nautumia ili mradi kuweza kupata fedha. Yaani mtu hata ninaposikia bwana kuna watu wanapiga fedha kupitia website fulani, naambia sawa. Ah bwana wanapiga fedha kupitia website fulani, naambia sawa, najua kuna haso zake. Kwa hiyo kitu unachotakiwa kufanya ni kujiunga na website mbili ambayo ukihisi kabisa hizo kwamba hizi naweza nikapata fedha. Kwa hiyo unahitajika ujifunze. Uanze kujifunza jinsi gani anatoa pesa. Je, kweli unatoa pesa? Ufanye utafiti. Ukiona then iko safi basi utajiunga moja kwa moja na kuanza ku make money. Lakini mara sijui website hii umecreate account, hii umecreate, lazima utakuja kuferi tu. Lazima utakuja kuferi. Kwa hiyo leo nimekuja kuelekeza hii website ya Freelancer ambayo unaweza ukapata fedha nyingi. Kwa mfano kama pale ulivyoona kuna euro pale 250 hadi 700. 250 ni nyingi kwa kazi ambayo utaifanya. Na pale pia unaweza ukapata dola 20 hadi dola ngapi zile? Dola 30 kwa kuandika riwaya fupi. Unaandika riwaya fupi. Unaandika riwaya fupi. Pia hapa kuna issue za kutranslate pia. Kutranslate. Hapa pia kuna kuandika lyrics hapa ya hii ya songi kwa Kiingereza. Pia hapa hii ni short pia. Hii short ya riwaya pia. Say I new adventure hii, why is me? Okay. Yeah, unaweza ukapata fedha kupitia njia hiyo. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kugusa alama ya button chini ya video ilipoandika subscribe. Pia unaweza ukacomment ama unaweza ukashare kama utakuwa umenielewa. Kwa jina naitwa Ramadhani Hamidu, na pia nataka niseme kwamba mwanzo wakati naanzisha hii channel sikuwa na lengo hili la kuweka hizi video how to make money online, lakini baada ya kukaa muda fulani nikaona kwamba inabidi nifanye kitu cha kuwasaidia watu. Ni kitu gani ambacho tutakifanya ili mradi ionekane tunawasaidia watu? Kwa nikaja kugundua kwamba pia naweza nikawa nafanyia hizi review za website ambazo unaweza ukapata fedha mtandaoni, kwamba kuna watu hawazifahamu. Kwa hiyo mimi nazitoa hizi website watu waweze kufahamu, waweze ku make money mtandaoni. Nikaja kugundua kabisa kwamba kweli watu wanapata fedha mtandaoni, ndipo sasa nikaandaa hizi video na kuweza kuzitoa. Asanteni sana.